Jukwaa la Katiba nalo Tanzania JUKATA lipo kwenye mchakato wa kuwasilisha mapendekezo yao ya mabadiliko ya sheria bungeni yatakayosaidia kuipunguzia gharama za uchaguzi serikali endapo mbunge ataamua kuhama kwa mbwembwe zake, wakipendekeza iwapo atagombea basi agharamie uchaguzi husika. JUKATA kwenye mapendekezo yao wanaona pia uchaguzi ufanyike kama aliyekuwa anashika wadhifa husika atafariki dunia, lakini akifukuzwa ni heri akaendelea na wadhifa wake ili kuepusha gharama kubwa za kurejewa kwa uchaguzi. Temaluge Kasuga na maelezo zaidi.
JUKATA wanajitokeza mbele ya wanahabari wakiwa na kumbukumbu ya takwimu zilizotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC zikionyesha hadi Agosti 12 mwaka huu walikuwa wametumia bilioni 15.8 kwenye uchaguzi wa marudio. Fedha hizo zinaonekana kuwashtua JUKATA, ambapo wanaona umefika wakati wa serikali kuokoa fedha hizo, kama anavyoeleza mwenyekiti wa jukwaa hilo Hebron Mwakagenda akigusia mabadiliko ya katiba ya sasa.
Wewe unayeunga mkono au unajengua kutoka chama X kwenda B, wewe tunataka upoteze. Kwa sababu za msingi hatuzioni. Unatuambia tena, unarudia tena, unaanza kuongea tena yale yale. Tulikuchagua juzi tu, tena unarudi tena pale pale. Ni kama kutukejeli sisi wapiga kura. Kwa hiyo tunasema wewe poteze, ila yule aliyekuwa anakufuatia wakati wa uchaguzi yeye achukue nafasi yako. Hilo ni pendekezo letu la pili. Hilo litawafanya kabla hawajafikiria kuhama wajiulize mara mbili.
Mwakagenda akaendelea kuainisha mapendekezo ya JUKATA ikiwa ni pamoja na kupendekeza kusifanyike uchaguzi endapo mtu atafukuzwa chama ila tu mtu atakapofariki.
Haya mambo ya kufukuzana yana mambo mengi. Akifukuzwa, na kwa sababu waliomchagua sio chama chake, ni wananchi, tunataka huyu mtu asipoteze nafasi yake, abaki kama mgombea huru, abaki kama kiongozi huru ambaye hana chama wala halazimiki kwenda chama kingine. Hiyo ndio mazingira pekee ambayo tunataka uchaguzi urudiwe, ni pale ambapo mtu amekufa, aliyekuwa mbunge, aliyekuwa diwani amefariki dunia. Hapo hatuna namna, lazima tufanye uchaguzi. Kwa hiyo tunadhani tukitight sheria zetu kwenye mambo matatu haya, hamahama itakuwepo, lakini itakuwa kidogo ya kistaarabu na haitatugharimu.
Mapendekezo ya Jukwaa la Katiba Tanzania yamekuja siku chache baada ya kufanyika kwa uchaguzi wa marudio kwenye majimbo mawili ya Monduli na Ukonga pamoja na kata 23. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.